Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Stella Othman Mgumia, manager wa Machinga Complex. Kama mnavyoona, leo ni tarehe 27, siku ya mama. Mama alizaliwa tarehe 27, lakini leo tunaadhimisha wafanyabiashara wote wadogo wadogo machinga. Tumeanza usafi toka asubuhi. Tunaanza siku ya mama ikiwa bora, ilianza na baraka, ilianza na mvua, lakini hatukujali, toka saa 11 tuko hapa. Tumeanza usafi wetu kuanzia kwa mkuu wa mkoa mpaka kuja Machinga Complex. Tunataka kusema kwamba tunamsapoti mama kwa afya yake na afya ya Watanzania wote. Usafi ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo mfanyabiashara yeyote, tena hasa mfanyabiashara mdogo, hafanyi biashara sasa hivi kwenye maeneo yaliyo hatarishi. Anafanya biashara kwenye maeneo masafi, maeneo mazuri ambayo mama amewajengea masoko yao, amewatengenezea miundombinu yao vizuri. Lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya jiji la Dar es Salaam anasimamia kwa karibu sana usafi wa mazingira haya. Anayaboresha mazingira kama tunavyoona. Soko letu sasa linapakwa rangi, masoko yetu sasa yamezungukwa na taa za barabarani. Lakini hata hivyo, kila wakati watu wetu wanaozoa takataka Kajenjere, Sateki, wako wakandarasi ambao wako mahiri kabisa, wanatusaidia kila wakati kuonyesha maeneo yako masafi. Lakini pia mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam ameanza beautification, anafanya usafi wa maeneo yote. Jiji letu limechoka, jiji letu limeoza kwa sababu ya kutokuwa na mpangilio mzuri wa masoko yetu. Sasa anajenga masoko, anajenga soko la Mchikichini, anajenga soko la Ilala, lakini pia anaboresha soko la Machinga. Machinga ndio kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Hapa ndio eneo lenu. Naomba tokeni barabarani, ondokeni kwenye maeneo yaliyo hatarishi, acheni miundombinu ya serikali. Mmejaa Kariakoo, hasa wauza nafaka pamoja na matunda na chakula. Njooni kwenye masoko ya serikali. Acheni kukaa barabarani, acheni kukaa kwenye miundombinu, mnaziba njia za maji alafu mnalalamika na mafuriko, lakini ni kwa sababu mnaziba njia za maji kwa takataka. Na soko kwa kawaida huwa linazalisha taka kwa kiasi kikubwa sana. Naomba tuje kwenye maeneo yetu ili viongozi wetu walioteuliwa waweze kufanya kazi yao kwa uadilifu na uaminifu. Ni rahisi kusaidia masoko tukiwa tumekaa pamoja kuliko kwenda kumsafishia mfanyabiashara kila anayepanga kwenye barabara. Naomba nitoe ilani kwa wafanyabiashara wote ambao wamekaa kwenye miundombinu ya serikali ambayo hii sio rasmi, wameweka pavement, wameweka mitaro, tumeweka chemba. Ondoka, acha kuweka kigunia pale na kuweka biashara. Sasa hivi kuna kipindupindu. Naomba sana kwa afya ya mlaji, njoo sokoni. Masoko yetu yako imara na kila wakati yako kwa ajili yenu.
Jina langu naitwa Jenny Bruno, meneja wa NMB huduma kwa wateja Ilala branch. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo aliyotusaidia kukutana na ndugu zetu, majirani zetu Machinga Complex. Sisi kama NMB tuko pamoja na wao, tuko katika kuipongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kutimiza miaka yake ya kuzaliwa. Kama NMB tuko bega kwa bega na jamii kama nembo yetu kubwa inavyosema, NMB karibu yako. Kwa hiyo wakati wote tuko pamoja na ndugu zetu machinga kwenye kuweza kuwezeshana mikopo midogo midogo, kwenye kusaidiana katika shughuli mbalimbali za jamii, katika kujenga taifa letu na eneo hili la Ilala kwa ujumla. Napenda kushukuru sana wadau wetu wa machinga kwa kuwa nao pamoja bega kwa bega na kupenda kuungana mkono katika kutekeleza shughuli zetu za kila siku za NMB. Asante.
Mimi naitwa Haji Bechina, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Karume, kata Ilala. Kwanza kabisa nawapongeza machinga kwa hiki kitendo walichokifanya leo cha kumuunga mkono katika birthday ya mama. Kusema kweli, hakika haya makundi yote yanaona zile juhudi kubwa ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na ndio maana watu wanawajibika kumshangilia na kumpenda kutokana na kazi kubwa ambayo anayofanya katika nchi yetu katika utekelezaji wa miradi, kuweza kuwa karibu na wananchi. Hakika mama anaupiga mwingi na tunampongeza sana katika siku yake leo ya kuzaliwa.
Tuko hapa siku ya leo katika kumuunga mkono, kumuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya upendo wake ambaye ametuonesha sisi wa machinga. Ikumbukwe Mheshimiwa Rais amekuwa ni rais wa mfano katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni rais wa kwanza ambaye alikubali kutuita sisi wa machinga pale Ikulu ya Magogoni, akaweza kusikiliza changamoto zetu, akaweza kututambua kama kundi maalum, lakini pia akaweza kutoa fedha shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za machinga kila mkoa katika nchi yote ya Tanzania.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumuunga mkono na kumsupport. Lakini kama ambavyo meneja ametangulia kusema hapa, mlezi wetu, meneja wetu wa Machinga Complex, dada yetu Stella, ni kwamba leo tunazo event mbalimbali kwa ajili ya kuadhimisha siku hii. Tumeanza na usafi nyakati za asubuhi mapema sana.
Naitwa Ernest Julius Maziku, katibu wa Machinga wilaya Temeke. Naam, kwanza mimi niseme kwamba tunashukuru na tunafurahi, tuna vibe kubwa kwa siku ya leo kwa ajili ya usafi. Lakini mimi nishukuru sana kwa kipindi hichi cha biashara hizi ambazo zinavyokwenda toka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu alivyoingia, ametupa upeo mkubwa, lakini pia ametupa nguvu kubwa. Naamini tumeingia kwenye thamani kama mnavyoona hivi, na biashara zinakwenda, tunafanya biashara kadri tunavyoweza kufanya, lakini tunatiwa nguvu sana kwenye biashara zetu.
Naitwa Mwishe Fundi Dizeru, ni mfanyabiashara katika soko la Machinga upande wa Karume. Nina furaha kubwa sana siku ya leo. Kwanza ni siku ambayo inaambatana na usafi wa kitaifa, alafu ndio siku amezaliwa rais wetu mpenzi, mama ambaye ana uono mkubwa sana hasa kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Tunamuomba mama Mwenyezi Mungu ampe maisha mapana. Maana ya maisha mapana kwa maana aweze kukumbukwa kwa yale ambayo anaweza aliyoyafanya. Kwa hiyo ni siku nzuri, na kwa sasa wafanyabiashara ndogo ndogo wameimarika, wanafanya biashara katika misingi mizuri, na ukiangalia soko letu la Machinga, Mwenyezi Mungu amelipa nuru, limekaa katika sehemu nzuri kimuonekano kwa sasa kwa kibiashara. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao kwa sasa wako mabarabarani waje katika soko la Machinga kwa ajili ya kufanya biashara, kwa sababu ni soko ambalo kwa sasa linaangaliwa kwa karibu zaidi na viongozi wa juu. Pia tunamshukuru meneja wetu, ni mama msikivu, ni mtu ambaye yuko karibu sana na watu. Pia tunamuombea mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, pia na mkurugenzi huyu mpya amekuwa ni mtu wa karibu sana na maeneo yake na anafanya mambo mengi kwa kipindi kifupi, manake ni mtu ambaye kwa kweli anatakiwa kuombewa Mungu sana, mkurugenzi wa sasa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.